Mtaalamu wa masuala ya malezi, vile vile ni mshauri wa masuala ya ndoa, mahusiano na familia kwa ujumla. Na kubwa ambalo tunakwenda kuzungumza naye leo hapa ni kuhusiana na suala la malezi, lakini tunawaangalia kina mama. Kwa nini? Baadhi, sio wote, wapo waliofanikiwa na wamefanya vizuri, mambo yanakwenda, ila baadhi ya wanawake wanashindwa malezi. Nini shida? Na hii sana naona imekuja hii karne sijui ndio 21, 22, sijui karne ya 20, lakini mashallah mama zetu, bibi zetu waliupiga mwingi.
Haswa.
Sasa sisi sijui inakuwaje.
Sana.
Pengine Sophie, kwenye harakati zako za kuwafundisha unakutana na kina mama wa aina tofauti tofauti, unakutana na familia tofauti tofauti, ienda ikawa kuna kitu umekigundua. Sasa leo utatusaidia kwamba kwa nini wanashindwa, na kwenye huko kushindwa, lakini pia uwape na cha kufanya sasa ili mambo yasiwe mabaya. Karibu sana.
Asante sana Rita, Yusta na Asha kwa kunikaribisha. Kama ambavyo Yusta umetangulia kusema pamoja na marafiki zangu hapa, ni kweli siku hizi changamoto imekuwa ni kubwa sana, na kama well sijafanya utafiti wa kitaalamu wa kusema kwamba tafiti yake imekwenda hivi na hivi, lakini kama ukiangalia utagundua kwamba haya matatizo yanaenda sambamba na matatizo ya ndoa.
Naam.
Yaani ukiangalia kwa kadri ambavyo matatizo ya ndoa yanazidi ndivyo ambavyo tunaona kwamba pia kuna kuwa changamoto kwenye malezi.
Nakubaliana na wewe.
Sasa topic ya leo tunamgusa mwanamke.
Yeah.
Kwa hiyo wanaume wasione kwamba tumewatenga, tunaanza na wanawake kwanza this time tunaongea na tutakwenda.
Sawa sawa. Na kwao tutakwenda.
Kwa hiyo sasa labda tuanze kwa kusema, nianze kwa kusema hivi. Kama ni msomaji wa vitabu labda vya saikolojia, hata vitabu vya dini na tafiti mbalimbali, kama unapenda kusoma, utakuta sehemu nyingi ambazo mwanamke anazungumziwa anafananishwa na mwezi. Sehemu nyingi tu, hata kwenye vitabu vya dini pia, kwenye Biblia pia wamefanya hivyo. Kwa nini wanamfananisha na mwezi? Mwanamke kwa asili hawezi kutoa asichopokea. Mwanamke kwa asili anatoa kile ambacho amekipokea.
Naam.
Kama ambavyo mwezi hauna mwanga wake, unaakisi mwanga wa jua. Kwa sasa mwanamke hawezi kuwa bora zaidi ya hisia zake na kwa jinsi anavyojisikia ndani. Yaani hata umpeleke shule kiasi gani, hata iweje, wewe mwanamke hawezi kuwa zaidi ya hicho ambacho nimekwambia, mawazo yake, hisia zake. Sasa katika karne hii huyu mwanamke ambaye ndo tumemweka kwenye senta ya malezi, kwa sababu tuseme ukweli, hata siku hizi mambo yamebadilika, wanawake tuko busy, lakini bado tuko kwenye senta ya malezi.
Naam. Sawa sawa.
Bado tunahusika moja kwa moja na malezi ya familia. Sasa huyu mwanamke ambaye anahusika na malezi moja kwa moja, hali yake yeye ikoje?
Ndani sasa.
Ndani kukoje?
Sawa sawa.
Sasa tumepata, kama ukifuatilia vizuri, tumepata kizazi cha wanawake ambao wamevurugwa tayari, wanawake ambao tayari wameumia, yani by the time wanakuja kuwa mama sasa anakuwa responsible na kuangalia familia, yani huku ndani hafai, yeye
Ndio.
Kachoka.
kachoka. Sawa. Sasa moyo ulioumia Yusta wenyewe kwanza unatarajiwa kulewa.
Sawa sawa.
Sawa. Sasa pata picha, unataka kuponywa.
Unataka malezi ya kuponeshwa.
Sasa pata picha, mwanamke huyu ambaye ameumizwa kiasi hicho.
Naam.
Ngoja tuende mbali kidogo. Wanawake sasa hivi tuna wanawake ambao hawasemi tu, lakini katika makuzi yao walipitia vitu vingi. Wengine walinyanyaswa kijinsia,
Naam.
Yeah.
wengine walibakwa, walifanyiwa vitu vibaya, wengine walikuwa wameona mama zao walivyokuwa wanafanyiwa, umeelewa?
Sawa sawa. Vibaya, yes.
Wameshuhudia vitu vingi vibaya vibaya, yani ambavyo havifai. Sasa huyu ndo tunasema anaenda kuwa mama, anaenda kuwa mlezi wa familia. Kuna mlezi hapa
Aisi ni ngumu.
eh?
Atakacho deliver ni yale maumivu, ule unyanyasaji.
Exactly. Kwa hiyo yeye anakuwa akiwa anajua kwanza, bahati mbaya sana kuwa mwanamke, sawa?
Tia.
Alafu wanawake wengi sasa hivi hata kwenye hizi ndoa, wanawake wengi wanaishi for the sake of malezi, kuangalia watoto, kwamba mimi basi tu, yani kama sio watoto mimi ningeshaondoka.
Naam. Ningeshasepa.
Sasa huyu mama ambaye anasema hivyo analea pale ndani.
Ndio.
Kwa hiyo kila akiangalia wale watoto wake, kwanza anapata kisirani kimoja kikali sana.
Nakuelewa vizuri.
Kwanza kwa sababu yenu, wewe nakwambia oshe vyombo, unataka kuosha. Kwa sababu yenu mimi navumilia mateso ya baba yenu ndani. Unaona?
Naam.
Kwa hiyo sasa zile hasira, na mimi naomba nikwambie Yusuf, yani kama tukiamua kwenda kufanya utafiti, labda hata watafiti wanasikiza wafanye utafiti, watagundua kwamba wanawake wengi sana waliopo kwenye ndoa, kwa maana kwamba kwenye familia za ndoa rasmi au ndoa isiyo rasmi, wao wenyewe tayari ndani kuna shida.
Kabisa.
Mimi sitegemei hata mara moja moyo ambao umeumia. Jamani nyinyi, kuna mateso duniani.
Ni kweli.
Yeah.
Yeah.
Kuna mama, hiki ni kitu ambacho mimi nakifahamu kabisa, ni ndugu yangu by the way.
Huyu mama alipitishwa kwenye mateso na yule baba, mateso ambayo sina rangi yake ya kuifananisha nayo.
Mm.
Sasa unamuuliza kwani usiondoke, au kwa nini usi utoto? Sasa unamuuliza usiondoke, tunadhani kuondoka ni rahisi.
Rahisi
Mhm.
Tunadhani kuondoka rahisi tu, siuondoke.
Ni rahisi.
Anasema watoto. Anawaza kwamba watoto wangu waje kulelewa na mwanamke mwingine.
Na mama mwingine.
Sasa sisi si wadogo. Mimi ningekuwa, si unajua kabla hujaolewa ningeshaondoka mimi.
Ningeshaondoka yas.
Maana kumbe uondoke uendi popote.
Wanasema kitanda usicholalia.
Kabisa kabisa, uendi popote. Kwa yule mama alikaa kwenye ile familia, mwisho wa siku watoto wakakua at least 16 17 hapo.
Naam. Mm.
Lakini nini kimetokea? Sasa hivi kwanza ninavyoongea tayari anahangaika na matatizo ya moyo.
Oh.
Lakini wakati huo huo amefanikiwa kweli kulea wale watoto.
Mm.
Lakini sasa hivyo unajua mtoto asipomsalimia vizuri, laana. Umelaaniwa, nyinyi hamjui hata matatizo yangu ya moyo.
Ndio, yes, bado ana ule uchungu wa
Umenielewa? Kwa hiyo wanawake huwa tunahusisha maumivu yetu na familia ambayo tunaiangalia.
yes.
Huyu mwanamke simtegemei alee mtoto vizuri kwa upendo, kwa sababu yeye
Yeah.
Kabisa.
mwenyewe kwanza kashavurugwa, kashaumizwa, kashateswa.
Mm.
Huyu mwanamke, wewe unatesa mtoto, wanaume jamani, wewe unatesa mtoto wa mtu afu ampende mamako.
Ni ngumu.
Ni ngumu.
Sio kweli.
Kwa hiyo ukimwambia hata kwamba angalia wakwe, yani hata akijitahidi vipi ataweza siku mbili, hawezi.
Ni ngumu. Mm.
Yeye mwenyewe tayari amefanyaje, ameumia. Kwa hiyo tukirudi kwenye pointi msingi mkubwa, kwa nini wanawake siku hii?
Kameumia.
Kwa sababu tunaona watoto wanajibu vibaya, yale ni matunda, unaelewa eh?
Yes.
Kuna mahali mbegu ilipandwa.
Ilipandwa sawa sawa.
Sasa pale kwenye mzizi kabisa wa tatizo ni kwamba wanawake siku hizi yani wana maumivu mno, wana vidonda na hawana pa kusema.
Wana maumivu sana. Wana vidonda.
Kwa bahati mbaya, kuna wanawake wanafanyiwa vitu vibaya sana humo ndani,
Yaani wagonjwa. Mimi naomba tu niseme ni wagonjwa.
wagonjwa, hawana la kusema, akili zao zimeathirika.
Naam. Kabisa.
Kuaccess washauri wa kisaikolojia sio kitu rahisi ambacho unadhani unaweza tu.
Mm.
Kuna wanawake hawezi kabisa kufanya hivyo.
Yes.
Utakuta amekuwa dependent kwa mume wake, mume ndo anatafuta kipato, kwa hiyo yupo kwenye shimo fulani hivi.
Dunia yake fulani hivi.
Mm, mm, mm.
Sasa kumbuka, mwanamke, tunapozungumzia malezi ya watoto tunazungumzia kwamba kuna mtu anatutengenezea taifa.
Yes.
Sasa wakati sasa hii this is a call kwa wanaume sasa.
Yeah.
Eh, eh.
Sasa kwamba wakati unaishi na huyu mama pale ndani, hebu muangalie kwa jicho la mpenzi cha kwanza, kwa jicho la mme cha pili,
Mm.
Wow.
lakini cha tatu muangalie kwamba huyu mama anasaidia kulea taifa.
Sawa sawa.
Huyu mama anainua kizazi kingine hapa.
Mm.
Ukimwangalia kwa jicho hilo, hutoanza kushindana naye kama unashindana na mwanaume mwenzako.
Shikilia hapo Sophie Weinand. Pia anaweza kukufunza mambo mbalimbali kuhusiana na ndoa akakuandaa vizuri tu. Huyo ni Sophie Weinand, na hayo yote anayafanya kwa sababu amejifunza na anaendelea kujifunza na amewasaidia wengi kama vile ambavyo anakusaidia wewe leo. Unajua tunapozungumzia malezi katika ule msingi aliyojenga, hapo utaona pia kwamba wewe mwanaume unatakiwa uhakikishe kwanza usalama wa huyo mkeo ambaye ni mama wao watoto ambao unataka walelewe na yeye. Ulizungumza pale ukaeleza kwamba huyu mtu ambaye anatakiwa kwenda kumlea yeye tayari kashaumizwa, tayari ni mgonjwa. Kwa hiyo kabla hajalea wale watoto kuna visirani pale, kuna hasira, kuna chuki iko pale, akikumbuka ukatili aliofanyiwa, manyanyaso aliyoyapitia, lakini anafanya tu kwa sababu, lakini kabla hajakifanya kile, kuna chuki itatangulia pale, kuna kisirani kitatangulia pale. Anasema, yani we, tuendelee sasa.
Yeah, sasa kwa kuongezea hapo hapo, kitu ambacho pia ni vizuri wasikilizaji pia wakaelewa, watoto au familia tunayokaa nayo pale wanaakisi pia hali ya mama ya ndani, hata kama mama hajasema.
Mm.
Yani exactly. Yani utakuta mood ya mama, we si kuamka tu mood yako iwe mbaya.
Mm.
Utaona familia kitakachotokea, kila mtu atajisikia vibaya vibaya tu. Hujawaambia wala hujafanya chochote, lakini kuna namna kuna energy itatoka kwako, itaingia na wao watajisikia tu vibaya vibaya. Kwa sasa mwanamke ambaye ameumizwa, hata kama atajikaza, maana wanawake kwenye kujikaza tunaongoza.
Mm. Hey, hatujambo
Hodari.
Umeelewa eh?
jamani.
Tunaweza
Mm.
Mikausho.
tukajikaza, yani kama kana kwamba hakuna mwenye furaha duniani kama wewe Yusta.
Tuzo tujipe kabisa.
Yaani tuna mitandao ya kijamii siku hizi tabasamu nini, yani unaonekana uko salama, lakini kihalisia hauko salama.
Lakini kabisa.
Sasa ile act yako, ile movie unaocheza kujidai uko salama, katika hali halisi ya familia yako unayoiangalia, wala hiyo
Mbona Mungu?
Mm.
wala haiwasumbui, kwa sababu hawavuti au hawanyonyi kile ambacho unaonyesha, wananyonya uhalisia wako wewe ndani, unaelewa, nafsi yako, sawa.
Mm. No. Kilichopo ndani, yani nafsi yako hatari sana.
Kwa sasa mwanamke ambaye tayari anayo madonda ndani, yani aigize, afanye nini, aambie watu sweetheart, amposti, yani afanye chochote, lakini familia yake itapata ile shida.
Mm.
Very automatic inakuja. Sasa ndio hapo Yusta unasema watoto siku hizi kwa nini unawaambia osha vyombo hataki?
Mm.
Naam.
Anakujibu vibaya. Wewe unadhani kwamba anakujibu vibaya kwamba by accident kwamba yani kwamba hali ya mama ya ndani, hali yake, ule usumaku wake.
Mm. Ule usumaku aliougusa ule.
Na kwani kwa nini ambavyo wakati mwanamke mjamzito unaambia msemeshe mtoto vizuri
Mm.
Akiwa
Ndio.
akiwa tumboni, kwa nini unaambiwa hivyo?
tumboni eh.
Se.
Kwa nini unaambiwa kwamba wakati mwanamke mjamzito basi msigombane gombane? Kwani mtoto anasikia?
Naam, naam. Eh.
Asikie, umeelewa? Kwa hiyo kuna hiyo nishati ya mvutano ambayo ni ya kiasili ipo.
Mm.
Mm.
Sasa hiki kitu watu wengi hawakielewi, wanawake wenyewe hawakielewi, na ndio maana pia naongea na wanawake, usientertain maumivu kwenye maisha yako.
Naam.
Yeah.
Yaani maumivu ukiyaona tu yanakuja, yatengenezee mfereji yaende, kwa
Wow.
Yasepe.
sababu hautoathirika wewe, utaathirika wewe, wataathirika na watu wengine, hata huyo mume wako pia ataathirika.
Lakini hapo kwenye kuyatengenezea maumivu mfereji ya sepe, mina kuna wakati mwingine nahisi kama vile mazingira labda yanamfanya iwe ni ngumu kwa yule mwanamke kutengeneza mfereji yale maumivu yakasepa.
Huwa nasema hivi, haya ni maisha yako Yusta.
Naam.
Sawa, huu ni moyo wako, huyu ni wewe.
Mm, mm.
Tunachozungumza hapa, unajua tunapozungumza familia tuzungumze kitu kidogo Tunazungumzia taifa, umeelewa?
Ni kubwa sana kabisa kabisa.
Sasa ukilinganisha jukumu ulilonalo la kuraise hili taifa, alafu linganisha na jukumu la huyo unayemuita mpenzi wako ambaye utakuta hapo saizi ana wanawake wengine kama wangapi huko nje, kwamba unakubali liharibike taifa kwa sababu ya hisia zako kwake.
Mm. Mm, mm.
Na ndio maana mimi naambia wanawake, sikiliza, inawezekana baba wa watoto ni mbaya sana, anakutesa sana, anakuumiza sana, lakini kuna maneno usimwambie mtoto.
Mm. Naam. Naam. Yes.
Usiwaambie watoto ubaya wa baba yao.
Mhm.
Yaani wewe pambana tu na ya kwako.
Naam.
Sawa? Usiwaambie watoto kwamba baba yenu huyu. Kuna wazazi ambao wanatukana waume zao kwa watoto, anambia baba yenu huyu.
Yeah. Yeah.
Yaani anampa yale yote. Sasa kwa kufanya hivyo, exactly.
Yes. Nishai mwenyewe kumshuhudia mmoja.
Kwa hiyo hivyo tunavyofanya ndio taifa hivyo tunajenga. Kwa
Mm.
Mm.
sababu yule unayemlea pale Yusta, yule ni mama mkwe wa mtu siku fulani.
Yes.
Yeah.
Yule ni mke wa mtu siku fulani.
Naam.
Yule ni rais wa nchi fulani siku fulani. Sasa hebu jiulize, yale malezi unayompa kwa sababu wewe umeumia, je, ni haki kweli?
Mm.
Yaani kwamba taifa liharibike kwa sababu kweli?
Ona Sophie. Ona Sophie. Na sasa natengenezaje mfereji? Nisome vitabu, ndo nikutafute Sophie, niachane, kwa sababu the option ambao wanawake wengi, option wengi wanawake ambao tunaichukua ni kusepa.
Niachane na huyu mwanaume au nikimbie kwenye yale mazingira. Mm.
Tena unasepa hata uangalii nyuma kama umemwacha huyo bwana na watoto, we you just separating.
Uangalie nyuma.
Kwa
What's the best way?
mfano hapo huko unaenda kutuambia hiyo best way. Mimi kuna kipindi niliwahi kupitia hali ngumu kweli kweli. Hali ngumu kweli kweli. Na kila niliyekwenda kumshirikisha kwanza alishangaa niliwezaje. Yaani niliwezaje kusustain katika hiyo hali wakati hayo yanatokea. Na niseme sijapona. Lakini nimeondoka kwenye yale mazingira. Lakini kitu ambacho kimenitesa.
Imekukula.
Sasa kwa wakati ule sasa sijaondoka kwenye yale mazingira, sijatengeneza mfereji. Maana ningetengenezaje mfereji wakati yale mazingira tu na hali halisi ilikuwa inakuwa ni ngumu. Kwanza mimi kupona kwangu ama kutengeneza mfereji ilikuwa ni kuondoka katika lile eneo, ndio mfereji ambao nilitakiwa kuutengeneza, lakini kwa wakati ule ilikuwa ni ngumu kuondoka.
Sasa nataka mimi napenda kuongelea vitu kwenye chanzo, yaani ule msingi wa kitu.
Naam. Mm, mm,
Yusta, unatakiwa kuelewa mwanadamu yote unayemuona, yani Mungu aisee ana akili nyingi sana.
mm.
Mwanadamu ameumbwa katika teknolojia ya ajabu sana. Yaani hakuna mashine ambayo tunaweza kuifananisha na mwanadamu.
Ndio inaweza ikamform. Mm.
Kwa hiyo mwanadamu kuna maarifa lazima uyapate kwa namna ya kushughulikia maumivu.
Sawa sawa.
Haya maarifa sasa wewe unaweza ukanitafuta, lakini pia kuna namna nyingi sana ya kujifunza ambao pia unaweza ukasoma vitabu kama ambavyo Rita amesema, lakini kikubwa unatakiwa kitu kinatakiwa kiwe endelevu katika namna ya kushughulikia matatizo.
Mm.
Kuna watu wamejengeka katika namna, kwa mfano mimi naomba nikwambie ukweli kabisa, yaani mimi siku ukinikuta nalia, jua hapo sijui nini, yaani jua kweli kuna kitu kimetokea.
Eh.
Kuna namna ambavyo nimeijenga nafsi yangu over time kwa muda mrefu sana, nikijiandaa nikijua dunia haina wema, hii dunia
Mhm.
Wala haina shukurani.
hakuna watu wazuri kama unavyofikiria.
Sawa sawa.
Kuna binti saizi namsaidia, alikuwa anaishi na mawifi zake kama pacha. Mume wake amefariki tu, ni wale wale saizi wanaosema kwanza, wanamwambia kwanza una cheti cha ndoa,
Mm. Eh, wale wale waliokuwa wanacheka wote.
Ah.
umenielewa?
Na tukutambui.
Wakataja mirathi ya mwanaume ya yule marehemu, wakataja watoto ambao yule baba alizaa kabla hajamuoa yeye,
Mm.
Asante.
Mm, alafu watoto wake hawajawekwa.
umenielewa? Watoto wake hawajawekwa. Sasa maumivu kama hayo ni wale wale, unaona.
Hatari sana. Ni wale wale waliokuwa wanacheka nao.
Kwa mimi wakati naendelea kukua nilikuwa najua kwamba hii dunia nimeshashuhudia vingi, dunia ina wema.
Pacha zake.
Kwa hiyo tunasema kwamba jiokoe nafsi yako.
Naam.
Kwa hiyo nikaanza kujifunza namna mbalimbali ya kuhakikisha kwamba kuna mahali ndani ya nafsi yangu maumivu hayafiki.
Okay.
Sasa hiyo hiki sio kitu ambacho naweza nikakifanya hapa tu studio kwa muda au nikakielezea kwa undani.
Yes, yes, kabisa kabisa.
Yeah.
Lakini fahamu kwamba mwanadamu kwa jinsi ameumbwa, kuna namna ambavyo kuna mahali anaweza kafungia maumivu akasema mwisho wako hapo, afu yakabaki kuwa salama. Kwa hiyo yale maumivu, kwa sababu utasema mwisho wako hapo, over time yatakosa chakula nini, kwa hiyo utakuta automatic kuna watu ambao kila siku kabisa kuna mimi kwanza ni mwepesi kusahau sana maumivu.
Yanakufa tu automatic kwa sababu hamna maji, hamna udongo.
Yaani na sio kwamba ni kitu ambacho nimefanya kwa dakika moja, ni kitu ambacho nimejijenga kwa miaka mingi sana.
Kimechukua muda, yes.
Kwa hiyo wanawake, kwanza ngoja nianze kuongea na wanaume. Jamani wanaume, naomba niongee na
Hey, napenda hiyo.
Yaani ile unaanza kuongea nao alafu
wanaume.
Napenda hiyo.
zimebaki dakika 7 tu.
Naomba niongee na wanaume
Nyingi sana hizi.
Twende kazi.
tafadhali. Wanaume, wanaume, wanaume. Jamani, utu, utu, utu. Utu ni kitu muhimu sana kwenye maisha. Wakati wanaume wengi sasa hivi tukiwaambia tu watunze familia zao kwa fedha wanapiga kelele, basi leo siliongelei. Leo naongea basi angalau tunza hisia zako.
Utu.
Naam.
Utu.
Yeah.
Tunza hisia za mwanamke. Mwanamke ni kiumbe cha ajabu sana. Hisia zake zikichanganywa, yani kama ng'ombe. Si unajua waliokaa kwenye familia za ufugaji,
Za wachungaji, yeah.
Wafugaji.
ng'ombe kuna namna ukimdisturb hawezi kutoa maziwa.
Ndio.
Mwanamke kwa jinsi ambavyo ameumbwa, ukimuumiza sana atakuwa mzigo kwako, hatakuwa mswiti tena yule. Ndio maana wanaume siku hizi wanasema mwanamke wangu sio mswiti tena. Sio mswiti, alianza wapi kutokuwa mswiti, na
Yeah.
Kawa mgwadu.
wakati kwa asili ni mswiti? Lakini yale maumivu, yani jamani, mwanamke akikosea, nyie wanaume, akikukwaza sio mpaka ushindane naye kama unashindana na mwanaume mwenzako.
Yes.
Unamrarua mtoto watu na maneno, by the time unatoka nje huyo dada hafai tena ndani.
Jamani. Hey, hey.
Mwanamke hatakiwi hivyo, mwanamke anatakiwa awe treated gently, unajua kiulaini.
Oh.
Ni kiumbe kinachotakiwa. Wenyewe hapa studio mnaniangalia wanasema Sophie hilo liko wapi? Lipo, unatakiwa upewe ile, yani sema na wenyewe siku hizi tunakuwa wagumu wagumu, lakini kutokana na nini? Na mazingira.
Mazingira ya.
Lakini kwa asili mwanamke hataki kuwa mgumu mgumu, mwanamke ana maneno makali naye.
Yuko kaa nyama hivi ambayo haina mfupa.
Unajua nini? Amesukumwa, amefika kwenye engo ambayo yani asipotoa kucha tu anakufa. Kwa hiyo unaona wanawake wengi siku hizi na wako hivi.
Naam. Kitu kidogo.
Kitu kidogo hasira, kitu kidogo.
Anajihami,
Yes.
Kwa hiyo mwanaume, kama chini ya dari ya nyumba yako kuna mwanamke, aidha ni mke wako,
anajihami.
Au ni dada yako.
aidha ni dada yako, hebu fahamu kwamba huyu amewekwa kwenye nafasi kubwa sana ya kuinua taifa.
Sasa.
Hebu hata kama kuna muda anakosea, nakubali wanawake tuna upuzi wetu mara nyingine kama viumbe wengine wote. Hebu jaribu kuona kwamba hiki kiumbe sasa kwa lile jukumu kubwa ambalo anaenda kulifanya, hebu msaidie awe salama.
Yeah.
Na tukisaidia mama zetu Yusta wawe salama, kuna kelele nyingi hatutozisikia.
Naam.
Hatutosikia swala la watoto sijui wanajibu vibaya. Kwa sababu wanawake jamani, nyinyi mnasema tu bado wadogo, lakini kuna wanawake hawafai Yusta, hawafai huku ndani, wamevurugwa vurugwa.
Wamevurugwa, ni kweli.
Sasa mwanamke pia niongee na wewe. Kwanza funga milango ya maumivu kwenye maisha yako. Sio kitu kidogo ushaumia.
Sasa anafungaje? Mimi naomba hilo somo tuliweke kwa ajili ya siku
Siku
Let us note
nyingine.
nyingine.
down
Na
Sawa,
ya
naliandika hapa kabisa.
tutaliweka namna ya kufunga
Naam.
milango ya maumivu kwenye
Milango kwenye ya
maumivu
moyo wa
maumivu.
yasiingie.
mwanamke. Yaani kabisa.
Lakini kama imetokea kamlango kalifunguka na tayari upo katika eneo ambalo umeumia, tayari upo kwenye shida, sasa hapo huwezi kujitoa mwenyewe kwa sababu umefungwa kamba.
Kwenye shida.
Hapo sasa nitafute.
Ndio.
Yeah, na unapatikana Instagram eh?
Napatikana Instagram kwa Gates of Wisdom, Gates underscore, of underscore wisdom. Napatikana kwa Facebook pia Sophie Weinand. Napatikana pia kwa Twitter kwa hiyo Sophie Weinand pia.
Yeah. Hey.
Sasa tunamalizaje tu kwa dakika 2?
Hey.
Mimi niseme hivi, malezi japokuwa yana changamoto yake kwa sababu ya hizi ambazo nimezitaja, kwa maumivu yale ambayo wanawake wamepitia in a way kwamba wanashindwa ku raise kizazi kingine.
Naam.
Mimi niseme kwamba wanawake, hebu turudi, let's get back to our senses, turudi kwenye akili zetu.
Yeah.
Jukumu tulilonalo ni kubwa zaidi kuliko hivyo vinavyotusumbua. Tusiwe wabinafsi. Tusiwe wabinafsi kwamba sasa what it matters ni hisia zangu tu, what it matters ni mimi tu, furaha yangu. Ni kweli they matter a lot, lakini pia tuangalie hili jukumu ambalo tunalo kwamba kama sisi tulivyolelewa, tulee, tuinue taifa, tuwe na Tanzania bora baadaye, tuweze kuzalisha marais, tuweze kuzalisha mawaziri ambao kweli wanaweza kutengeneza serikali ambayo unaona kabisa hii serikali imejengwa na watu ambao walilelewa vizuri katika Maadili, katika malezi na katika familia.
Wow, wow.
Tusiwe na scattered families. Familia ambazo zimekuwa scattered zimebomoka, ni chanzo kikubwa sana cha taifa kubomoka, ni chanzo kikubwa cha migogoro mingi, watoto wengi, ukatili mwingi.
Naam.
Sasa hivi kijana anaweza akachukua kisu panya road akakuchoma, wala ajali, yani
Jamani, afu ni wadogo.
Sana.
na anaenda kula baadaye wala astuki. Haya yote ni matokeo ya familia ambazo zimebomoka, ya mioyo ambayo haina hisia tena, kulingana na vile ambavyo zimelelewa, kulingana na yale ambayo ameshuhudia. Mtu anashuhudia mamake amefanya kitu kibaya, mtu ameshuhudia yeye mwenyewe amebakwa, amefanya kitu kibaya. There's no way huyu mtu akaja kuwa na huruma na mtu yoyote. Ndio maana siku hizi utalia utakavyolia, atakuangalia tu na atakuchinja. Watu wanachinjana siku hizi, mume anachinja mke wake. Moyo wa kuchinja mtu umetoka wapi? Sio kitu cha kawaida.
Jamani.
Yeah.
Lakini ukiangalia unaona kwamba huyu mtu amepata shida kwenye malezi yake.
Tuwakumbushe tena watu unapatikana vipi kwenye mitandao ya kijamii, Sophie?
Kia nani?
Ni Gates of Wisdom, gates_of_wisdom, kwenye Facebook Sophie Weinand na kwenye Twitter hivyo Sophie Weinand.
Sisi tukushukuru sana
Yaani Sophie, mimi naomba nikiri jambo moja Sophie.
kwa sekunde kadhaa.
Yaani of course, yani nimeangalia hapo dakika kwamba the way umekuja umeifafanua hii mada kweli naziona hekima nyingi sana. Yaani umekuja kwa namna ya tofauti, mimi sikutarajia.
Na yeye alikuwa mtu sahihi kabisa.
Yaani hapa nilikuwa najua unakuja kuturarua wanawake. Yaani jinsi tulivyo tu, yaani nakuja, yani cha kwanza fanya hiki, fanya hiki, fanya. Lakini umebalance mambo kiasi kwamba naamini mwanamume ambaye amesikiliza na mwanamke ambaye amesikiliza wamejiona wenyewe kama kwenye kioo mtu unavyojiona kwa wazi wazi kwamba sote tuna mchango wa kubomoa malezi ya watoto na sio mwanamke peke yake.
Asante sana Sophie, tukushukuru sana na lile lingine nimeliandika, kwa hiyo tunataraji siku za mbeleni tena tutakuja kusaidia ili kulilea hilo taifa ambalo linakuwa ni bora na la kuvuniwa na kila mmoja ambaye yupo ndani yake na hata wale wa nje wanaolitazama. Asante sana.